Kwenye vijiwe ambavyo wanakusanyika watu kama hivi ndipo mahala ambapo unapata stori mbalimbali kuhusiana na michezo. Hapa nilipo ni mawasiliano na niko na shabiki kindakindaki wa Young Dar es Salaam Africans maarufu kama Saidi Magazeti. Habari yako?
Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Ulikuwa umelala ni ndugu yangu?
Unajua uchovu nini kutokana na matokeo sio mazuri ya timu yangu, kwa hiyo ananipa mawazo kidogo.
Unyonge.
Unyonge na mawazo, kwa ndo hivyo. Unaona mwili unakuwa leo unakosa.
Wanasema sasa hivi hamna la kutamba nalo mtaani. Hamtambi kabisa.
Hatutambi kutokana na timu yetu sasa hivi sinapoteza bwana. Kwa hiyo utatambaje wakati ushindi? Timu inacheza mpira lakini magoli hawafungi mastreka. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa kifupi lazima tuwe wanyonge, hatuwezi kutamba tena.
Hebu tuongee mzee mwenzangu, shida ipo wapi?
Shida kiuhalisia wanajua viongozi kwa sababu sisi tuko nje ya timu. Wao waliokuwa ndani ya timu huko ndo wanajua kwamba shida nini. Ila sisi tunafanya kuhisi tu kwamba labda wachezaji waendekeza starehe kama zinavyokuja taarifa kupitia vyombo vya habari, au labda kuna mtu anahujumu timu, umeona, au labda wachezaji wamechoka kutokana na wametumika sana ndani ya misimu mitatu hii. Kwa hiyo hapo sasa ndo hatujui shida ni nini, ila viongozi ndo wanaojua kwamba tatizo ni nini. Wao ndo wakujua hilo, wao ndo wanajua hilo, wao ndo wakulitatua. Sisi kazi yetu ni kuisupport timu, kwenda uwanjani kuwashangilia, hivyo tu basi.
Imekuumiza kiasi gani kupoteza mechi dhidi ya Al Hilal ikiwa ni mechi ya kwanza katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika, lakini ikiwa ni mechi ya tatu mfululizo?
Yaani mechi na Al Hilal imeniumiza kwa sababu Al Hilal ya Sudan imeniumiza kwa sababu ile mechi kwanza ilikuwa ni yetu.
Al Hilal.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 ile mechi ilikuwa ni yetu. Umeona, tumeshindwa kufunga magoli wenyewe. Wachezaji wanakosa confidence wakifika kwenye 18, wanaanguka anguka tu. Kwa hiyo ile mechi kama ingekuwa ndo ile Yanga mwaka jana bila Gamondi, ile mechi ilikuwa tunamfunga Al Hilal hata goli 3 mimi nadhani.
Angekuwepo Gamondi mambo ingekuwa fresh.
Gamondi ule mwaka jana ilikuwa timu yetu inacheza popote tunatamba, yeyote na aje, na hakuna tunaimhofia Afrika hii, yeyote na aje. Kwa hapa ndani nadhani ulikuwa unaona watu wanakula mkono, mtu kajitahidi sana akatuheshimu kala goli 3. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuondoka Gamondi hiyo pia imechangia kwa sababu kocha alishakaa na timu keshaijua. Japo kulikuwa kuna matatizo ambayo wenyewe wanaosema viongozi si hatujui kwamba sijui kuna shida baina ya yeye na wachezaji sijui, lakini ilikuwa ni tatizo la kumaliza tu tofauti tu ili tumalize naye msimu, hivyo tu.
Kwa hiyo kwa namna hiyo inaonekana kabisa walitamani Gamondi aendelee kubaki.
Mimi binafsi nilikuwa natamani Gamondi abaki. Sikuona sababu ya Gamondi kufukuzwa, kwa sababu kama timu imefungwa mechi mbili, mechi ya kwanza tumefungwa na Azam ikiwa tuko pungufu wachezaji 9, si umeelewa? Mechi ya pili tumefungwa na Tabora United, wachezaji wakiwa mabeki wetu wale wa nyuma tunawategemea wanne wote hawapo. Sijaona tatizo la Gamondi, ilikuwa tumvumilie, kama kuna kosa lolote au tatizo lolote ni kukaa naye chini kurekebishana. Baada ya hapo msimu umeisha, unamleta kocha mpya ambaye aje kuanza na msimu wake mwenyewe, aende pre-season na timu. Sababu Gamondi alishajua timu, kaijua wachezaji walikopo wamewajua, kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana ubora wake. Sasa leo unamleta kocha mpya, kocha mpya kama kocha mpya lazima kwanza aingize mfumo wake, lazima wasome wachezaji. Sasa leo hii unaenda kukutana na mtu kama Ibenge, kocha ambaye anajua kumsoma mpinzani, kocha ambaye ni kocha mzoefu, yani katika makocha bora Afrika.
Mzoefu.
Yaani ukitaja makocha watano bora Afrika, bwana Ibenge yumo. Si umeelewa? Kwa hiyo unaenda kumtimua kocha ambaye amejua timu, amekaa nao msimu mzima. Leo hii unamleta kocha mwingine ambaye aje kuanza na moja. Kwa hiyo hapo sisi kama mashabiki, mimi lawama zangu zipo kwa engineer ambaye yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho katika klabu.
Unamlaumu engineer.
Ni mimi namlaumu engineer kusema kweli. Yaani pale amekosea kwa kitendo cha kumtimua Gamondi tukiwa tunaenda katika mechi ngumu za klabu bingwa. Yaani pale amekosea. Yaani sasa mtoto wako anaenda kwenye mtihani labda wa taifa, alafu amefanya kosa nyumbani, unaenda kumwadhibu. Mwache kwanza amalize mtihani. Kitoka hapo sasa ndo unaambia mwanangu, sasa siku ile nilikuacha tu kwa sababu una mtihani, sikutaka kuchanganya akili yako. Sasa hapa njoo nikupe adhabu yako. Lakini unapompa mtoto adhabu, Mtihani atafeli kutokana kwamba ile adhabu huwezi jua itamwasili vipi kisaikolojia. Ndio jinsi ilivyo. Kamuondoa Gamondi, timu sasa hivi inaanza upya.
Sasa hivi inaweza ikawa ni ngumu, lakini tufikirie pengine labda ungeambiwa sasa Gamondi arudi au asirudi, wewe ungesemaje?
Yaani mimi nataka hata leo hii hapa Yanga aseme Gamondi rudi.